Tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hebu kwanza tuwasikize wananchi kutoka kaunti za Samburu na Machakos wanasemaje kuhusiana na hili swala la dhuluma za kijinsia.
Hii issue ya kushame somebody, especially using nudes. You've been having a relationship, alafu mtu anatumia picha zako nudes anakusambaza pale mtaani. Hili ni jambo mbaya sana, na hili ni aina ya SGBV ambayo msimu huu tunapinga na tunakatana nayo, na ningependa kuwahimiza wanaraia na mtu yeyote mahali pale that you have the power not to remain silent but to speak about it. Let us speak against it and sensitize the community not to shame people, especially on social media. Na iwapo umetendewa jambo kama hilo, you need to report these issues. Don't die in silence, don't die in depression. You need to come up, talk about it and even take legal action against mtu yule ambaye ametenda kitendo hile. Na pia ningependa kutuma ujumbe haswa kwa wale watu ambao wanapenda ku use this as a threat. You have a relationship with somebody, mkikosana unamwambia nitatuma nudes zako. Let it be known that by doing this utakuwa unaenda kinyume against the rights of this person, na unaweza kushtakiwa na utachukuliwa hatua.
Sasa hivi Samburu, kwa hizi janga za ukatili wa kijinsia tumekuwa pale kipaumbele. Sisi ndio tunaongoza kwa zile red line zote katika national data. Issues on teenage pregnancy tuko at 50%, new infection of HIV pia tumekuwa pale juu, na hizo statistics zinatuambia kuwa tunahitaji kufanya kitu. As much as our communities are undergoing all these kinds of challenges, we also need to be deliberate in solutions, local solutions that try to reduce the number of teenage pregnancy, issues on GBV, issues on HIV new infections. Na kwa sasa najua mwaka huu tumeweza kutumia ile theme ya digital facilitated violence. Najua pia digital facilitated violence in most cases huku kwetu kumekuwa haswa katika mtandao wa Facebook, unakuta body shaming kwa wanawake inafanyika. Pia ile sharing of non-consensual pictures zimeweza kuwa pale. Pia intimidation ya kina mama hata kwa wale wenye wanasimamia wenye wanataka kuwania kuwa viongozi wameweza kuwa pia kwa kukandamizwa sana pale mtandaoni.
Pale kijijini kuna wale ambao wanaitwa CHVs ambao wanatusaidia sana kwa mafunzo ya HIV na pia kuhakikisha kuwa wale ambao wako vijiji wanapata dawa ila kwa kuwaleta hospitali ama kuwasaidia kupata dawa kutoka kule kwa hospitali. Pia wana bridge ile gap. Tunaona kuna unyanyapaa mwingi katika kaunti yetu. So mambo ya stigma ni nyingi sana na culture ama ile utamaduni wetu unachangia sana. So wale wanafunzwa ndio waweze kufunza ambao wenye kwa vijiji. Pia dawa ziko, tunajua kuna ile ujumbe ambao umekuwa wakisema dawa hazipo kwa sababu ya ile stop work order ya USAID, but dawa ziko, hospitali ziko na dawa pia. Pale kwa hospitali kuna departments kadhaa. Ukiangalia kuna ile mambo ya kupeana ujumbe ama counseling ambao watu wanafunzwa kuhusu HIV. Kuna wale washikadau ambao wanafunza watu kujua mambo ya HIV ama treatment literacy, ambao tunafunza wale ambao wameathirika na wale bado hawajaathirika, hadi wale ambao wanawasaidia kama wale tunaita treatment buddies ama treatment partners.
Hadi wa leo tuko na dhulma katika familia zetu, si ndio? Watoto kuchapwa ovyo ovyo, kufukuzwa, analala nje, mama anakuja amelewa, ana time ya mtoto, kazi pengine ndio imewekwa. Hiyo ni dhulma because every child has a right to get good parenting, good education na kusapotiwa by the family. Mambo ya kina mama na wazee, mi nasema ni both. Vita kwa nyumba. Najua kuna stress because economy ni mbaya, lakini hatutalea watoto wakijua ile nini ya kuishi ile maisha mbaya sana wameona in life ni ile ya baba na mama wakiishi pamoja.
Na mtazamaji, ndio semi hizo kutoka kaunti ya Machakos na Samburu. Kuna jumbe hapa, mmoja anasema I was once raped when I was 11. I felt very bad because everyone in my family ganged up saying I was a fool.
Now I'm even afraid to date. Kuna mwingine anasema nilipata mimba kama niko shule na familia ya kijana wakakana na hawataki hata kusaidia mtoto akiwemo hata kijana mwenyewe. Je, hii pia ni kudhulumiwa? Mwingine hapa anasema kwa majina ni Catherine, kuna kazini yangu amekuwa akidhulumu watoto nyumbani na hili jambo linanyamaziwa. Hebu mnisaidie nifanye nini ili hatua ziweze kuchukuliwa. Akumu na Flomina, tukimalizia, labda mnaweza kujibu baadhi ya maswali haya na kuwaeleza wananchi ni vipi ambavyo mtu anaweza kupata msaada akijipata katika hali hiyo kwamba anapitia dhulma ama anaona mtu mwingine ama mtoto ama mwanamme anapitia dhulma. Akumu.
Wakati ambapo tunaona mtu yoyote anapitia dhulma, ni vyema tushawishi huyo mtu na tumweleze ni steps gani anafaa kuchukua kupata usaidizi. Kitu ambacho tunafaa kufanya kama wananchi ni kuchukua collective action na tujue kwamba GBV hata kama inadhulumu, ina affect mtu mmoja saa hizi, kuna vile ambavyo itakuja na itu affect sisi sote. Saa zile tunaangalia ni vipi ambavyo watu wanaweza pata usaidizi. Kuna maeneo mengi ambayo watu wanaweza pata usaidizi. Katika kila police station kuna GBV desk. Not GB, gender desk. Ukienda kwa hiyo gender desk unaweza kusaidiwa. Huwa wanaharakisha hizo cases za GBV na itakuwa rahisi kupata usaidizi. Yes, kuna wale ambao bado wako na ile attitude mbaya ya kwamba ukikuja kuripoti juu ya GBV, haya ni mambo ambayo hufai kukiletea polisi na mambo kaa hayo, lakini kuna hiyo desk na polisi wanashinda wakishawishiwa. Sasa tutaona maendeleo yakitokea hapo. Pili, hospitali zote public huwa ziko na gender desk pia. Mahali ambapo unaweza enda na upate usaidizi kama umeathiriwa na GBV, unaenda hapo na unapata services. Hizi services huwa zinakuwa free of charge. Zinafaa kuwa free of charge. Najua kuna watu ambao wamesema kwamba wameenda hospitali, wameitishwa pesa ndio wapewe form, wameitishwa pesa ndio wafanyiwe x-ray na hizo vitu zote zingine na hizo tests. Haipaswi kuwa hivyo. Naweza sema kuwa changamoto ambalo linaathiri hospitali, public hospital sana sana, ni kwamba ziko underfunded. Kwa sababu asilimia 20 ya hela ambazo Wakenya wanachanga za Social Health Authority ndio ambazo zinaenda kwa public hospitals peke yake. Na ukiketi uone kwamba tuko na public hospitals nyingi, unaona kwamba hela hizi hazitaweza kusaidia watu ambazo vile zinafaa Kusaidia watu.
Wanastahili.
Sa hiyo ndio inakuwa changamoto sana. Lakini hospitali, ukienda hospitali unapaswa kusaidiwa. Lakini ukiangalia kaunti ya Nairobi, tuko na Nairobi Women's Hospital. Nairobi Women's Hospital wako na Gender Violence and Recovery Center. Ukienda katika hii GVRC ya Nairobi Women's Hospital utasaidiwa ya kwamba utapewa psychological support, watafanya test zote, wata involve polisi, utasaidiwa ili polisi waje, watakupa legal assistance, hizi vitu zote. Na kwa sababu hii GVRC ni a charitable center ya the hospital, hakuna kitu ambacho unalipa, wanakusaidia kufanya haya mambo yote ili upate usaidizi.
Naam, asante sana Akumu Pamba. Flomina, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho ya kwanza ni kwamba let's try to prevent by doing more advocacy, education to the community, and also let's make use of the toll lines that we have. Kuripoti GBV unapiga 1190. For counseling after the GBV unapiga 11, for reporting 1195, kupiga for counseling 1190. Na pia tutumie CSOs ambao wako kwa community. Hizo CBOs, community based organizations ziko huko, huwa wanasaidia sana katika kufuatiliza cases za GBV. And then another thing pia ni kwamba tujue forms za GBV si rape peke yake. Tuko na sexual, economic, tuko na physical, tuko na digital na structural pia. If you go to court and your case is just assumed, that is structural. And also kuna harmful cultures kama FGM. Pia hizo ni forms of gender-based violence. So tusiassume pekee ni, it's not all about Fight, it's not being beaten, it's not about rape. It's about, there are so many forms. We just need to make sure that we are aware of all of them and how we can tackle each of them.
Naam, asante sana Flomina Musheke na Akumu Pamba. Flomina ni mwanaharakati wa maswala ya GBV na mtetezi wa waathiriwa. Akumu Pamba ni mshauri wa maswala ya jinsia kutoka Oxfam in Africa. Pia tulikuwa naye Joshua Nyolo ambaye pia ni mtetezi wa haki ya jamii kuhusu GBV. Asanteni sana kwa kuungana nasi leo na kwa kutuelimisha. Nadhani kwa wengi ambao wanauliza maswali kuhusu namna ambavyo unaweza kupata msaada, nambari niyo hizo 1195 ya kuripoti na 1190 kama unataka kupata ushauri na saha, yani counseling. Mtazamaji, kufikia hapo tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.